Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 25 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Zekaria sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa tano na mstari ule wa 10 hadi ule wa 11a. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 43 hadi ule wa 45. Baada ya kuyasoma masomo yetu hayo ya leo, nikualike tusafiri sote katika neno hili la Mungu, kwamba Mungu hujifunua katika hali zetu za mahangaiko na mateso. Usipoteze imani yako hata kama huelewi sababu ya hali hiyo. Wapendwa wana wa Mungu, bila shaka katika maisha yako ulishafikwa na hali ambayo huwezi kuona mbele tena kutokana na kusongwa na kila aina ya misukosuko. Wakati mwingine unapojaribu kutatua jambo fulani, mara linaibuka lingine kubwa au baya zaidi. Tukiwa katika sintofahamu hizi, ni rahisi sana kuyumba katika imani. Ni wakati huu tunapoona na kupata shauri mbalimbali, na tusiposimama imara katika imani tunaanguka. Mungu anawaambia wana wa Israeli na sisi pia leo hivi kupitia nabii Zakaria kwamba imba, furahi, e binti Sayuni, maana tazama ninakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana. Zakaria ile sura ya 2 mstari ule wa 10. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kukata tamaa. Maneno ya Mungu yanatuhamasisha tusikate tamaa. Hata katika shida na mahangaiko yetu, Mungu yupo nasi. Kukata tamaa ni kumkufuru Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu. Dhambi hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi hata kidogo. Maandiko yanatuambia, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Mwinjili Mathayo ile sura ya 12 mstari ule wa 31. Swali ni hili: je, walifahamu jambo hilo ndugu yangu? Bila shaka kupitia mahangaiko haya na mateso hayo tunaandaliwa kwa lililo kubwa zaidi mbeleni na kuwa walimu wazuri zaidi kwa wenye shida kama hiyo huko mbele ya safari. Kila kitu kina makusudi yake katika maisha. Kama tuliumbwa kwa sababu na makusudi ya Mungu, basi kila jambo ndani yetu lina sababu yake na ujumbe wake, hasa kuhusu imani yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatujengea ujasiri wa kustahimili mahangaiko na mateso kama anavyowaambia wanafunzi wake nyakati zile kwamba yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari ule wa 44. Ni kweli na haki kabisa kwamba ujumbe huu kibinadamu hausikiki vizuri masikioni mwa wanafunzi wake kwa mtazamo waliokuwa nao juu ya Yesu Kristo. Maneno haya yanasikika kama jambo la kufikirika vile. Bila shaka swali la msingi mioyoni mwa wanafunzi wake Yesu lilikuwa hivi: maneno haya yana ukweli gani ikiwa Yesu huyu tunayemjua anaonekana kuwa kuweza vyote na mkono wa Mungu ukifanya kazi juu yake atiwe nguvuni mikononi mwa watu? Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba hawakulifahamu neno lile Likafichwa kwao wasilitambue, wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 45. Kwa makusudi na nia njema kabisa ya Mungu, anaweza kuuficha ukweli fulani kwa lengo la kupima au kwa lengo la kipimo cha imani yetu. Katika maisha yetu ya kila siku, yapo mazingira fulani na hata nyakati fulani kwayo ukweli juu ya Mungu hujificha. Mara nyingi na tulio wengi, nyakati za furaha na amani huwa hatuoni uwepo wa Mungu. Hali hii hututia kiburi cha kujinyanyua na kumweka Mungu kama hitaji la pili au la tatu katika maisha. Ni wakati wa kupona mali kifo chaja, tunasahau kabisa uwepo wa Mungu. Kumbe wakati kama huu wa furaha ndio wakati mzuri zaidi kumpa Mungu sifa na shukrani. Ni wakati mzuri zaidi wa kuzama katika mafumbo makuu ya Mungu, tukijua kwamba utulivu, usadifu, uwepo wa Mungu. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 19 mstari ule wa 11 hadi ule wa 12. Tumsifu Yesu Kristo. Yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Injili Luka ile sura ya 9 mstari ule wa 44. Tuombe. Ee Yesu mwema, kaa nasi Bwana daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili wa kwanza kupata habari hii, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.